Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye akaunti ya mwanadada Tanasha Donna Oketch utakuta kaposti kijivideo kifupi sana ambacho kinamuonesha akiwa katika harakati zake za hapa na pale, amependeza kwelikweli. Na Tanasha nimetoka kuletea kwamba amefuta picha zake zote kwenye akaunti yake Instagram, kabakiza posti mbili tu. Kabakiza posti mbili tu. Sijajua anataka afanye nini, lengo lake ni nini, lakini kabakiza posti ya Mei 5 na posti ya 12 Julai. Mei 5 ambapo alionesha mwonekano wake mpya baada ya kuwa amepona sajali yake ya mdomo, lakini pia 12 Julai aliposti ni picha ambazo zilikuwa ni za birthday yake, kwa sababu alichelewa kuposti kutokea tarehe 7 Julai mpaka akaja akaposti tarehe 12 Julai. Kwa hivyo akasema samanini sana nilichelewa kuposti, lakini tulienjoy sana siku ya birthday yangu. Sasa Tanasha ameposti ni video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, video safi na nini, akiwa anasikiliza hii ngoma hii. Unaona bwana. Kwa hivyo ameposti hiyo video kama ambavyo unaiona, na hapa watu wakaichukua hiyo video wanakuja na kuanza kuidiscuss. Kama huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba wangapi wanamkubali huyu binti jamani. Huyu akaja akasema kwamba unajua kutofautisha mama na binti wewe. Kwamba bwana Tanasha kashakuwa mama na sio binti tena. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Queen Dem, anasema you are so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba this woman is beautiful, kwa sababu kwamba huyu ni mzuri sana, kwa sababu kwamba thank you for booking with us. Huyu akaja akasema so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba jamani jamani, akaweka emoji ya love. Anampenda kweli kweli Tanasha huyo. Huyu akaja akasema ipo siku ndoto zako zitatimia jamani. Ipo siku ndoto zako zitatimia. Maana yake huyu hapa sijui anataka kumchumbia Tanasha sijui nini. Lakini Tanasha alisema hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa, anatafuta pesa. Yakaja akasema kwamba anasema that is a beautiful color on you. Huyu akaja akasema I love Donna, kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba nasijuju, ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba you look so stunning. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba boyfriend wangu kasema wewe ni mzuri sana. Alafu akaweka emoji za kulia kwamba boyfriend wake kasema Tanasha Donna Oketch ni mzuri sana, alafu akaweka emoji za kulia. Maana yake anamaanisha nini huyu? Kwamba boyfriend wake anamtamani Tanasha au? Yakaja akasema Diamond alifeli sana isee kuacha ikichuma. Diamond alifeli sana isee kuacha ikichuma. Kwa sababu kwamba the Queen of Kigoma. Queen of Kigoma tena jamani, sio Kenya. Huyu akaja akasema kwamba Kenya ni source. Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema this is so beautiful, she is okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema go queen go, kwa sababu kwamba mdogo wako anakutakia siku njema. Nakupenda sana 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 Tanasha. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wow Mama NJ, you look so amazing. Kwa sababu kwamba Donna kama Donna. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Kenya ni dolly, cute as always. Huyu akaja akasema you are hot, Donna, much love. Wachana na wenye roho mbaya, hawakuongezei wala kukupunguzia. What God has blessed on you. Anasema kwamba no man can take what is meant to be yours. Anasema kwamba love you so much Tanasha Donna Oketch. So hapa anampa moyo Tanasha kwa kumwambia hakuna mwanadamu ambaye anaweza akachukua kila ambacho Mungu kakiumba kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akachukua kila ambacho Mungu kakiumba kwa ajili yako. Of course. Huyu akaja akasema kwamba keep winning queen, kwa sababu kwamba this is beautiful.
Donna Donna huyu akaja akasema kwamba iPhone used nanunua zenye track. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba si afadhali wewe huku Gen Z tunawapigania left right center. Okay. Akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful, kwa sababu kwamba anasema bi mzuri sana, kwa sababu kwamba wetu wetu huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Diamond Platnumz anaona mbali bwana. Diamond Platnumz anaona mbali bwana. Ana maana gani huyo? Aliona mbali wapi? Kumwacha Tanasha au? Huyu akaja akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba damn, yani Diamond Platnumz sijui alikosa nini kwa huyo mtoto. Diamond Platnumz sijui alikosa nini kwa huyo mtoto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, lakini Diamond Platnumz yako na shida sana kubwa. Kama aliwacha hii mali yote. Huyu akaja akasema labda haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha ni mrembo, lakini namuomba asimsikilize Zari, atampotosha na mafilazi yake. Naona bwana. So hapa anasema Tanasha ni mrembo sana. Lakini shida ni akimsikiliza Zari the Boss Lady, kwa sababu Tanasha na Zari sasa hivi wao ni marafiki kweli kweli. So hapa anasema Tanasha akimsikiliza Zari itakuwa ni changamoto. So asimsikilize Zari, afanye vitu vyake kwa sababu Zari atampotosha. Huyu akaja akasema kwamba labda kaachwa jamani, kwa sababu kwamba Diamond ni superstar bro na ni mtu wa kula na kupita. Huyu akaja akasema kwamba karogwa yule bingwa mjinga, kwa sababu kwamba you look so lovely, so please hebu acha kufanya chochote kwenye mwili wako tena. Anasema kwamba you don't need any fixing. Anasema God amechukua muda wake alichukua muda wake kukuumba wewe, so be contented. Au akaja akasema kwamba welcome back Tanasha Donna Oketch, we love you so much.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.